Hello hello mwanafamilia wa Mpenja TV, bila shaka uko vizuri. Karibu sana, tunaizungumza michezo. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziza Ali Shentembo. Niko na Wilvin Trends na hapa ni katika viunga vya Azam Complex maeneo ya Chamazi. Hapa ilichezwa mechi ya ligi kuu ya NBC ambapo JKT Tanzania, maafande hawa wa jeshi la kujenga taifa, walioalika Mbogo Maji Ihefu, na baada ya dakika 90 1-1, nazungumza na ofisa habari wa Ihefu Peter Andrew aniambie kwa kile ambacho amekiona hapa, lakini pia Peter Andrew nadhani pia ameona vile ambavyo meneja habari na mawasiliano ya Young Africans aliandika kabla ya dakika hizi 90 kuja kupigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Hii ni Mpenja TV, tunadhaminiwa na Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa namba 1. Ungana nami hivi sasa mpaka tamati uweze kusikia Peter Andrew nini cha kuzungumza baada ya matokeo haya 1-1 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. E bwana, ni kwanza ni pole kwa matokeo ama hongera ama hii tunaiwekaje? 1-1 si haba ugenini.
Sikumbuki ni msanii gani alisema, ni Chidi Benz. Alisema bora kitu kuliko kukosa kitu katika wimbo wake wa Dar es Salaam Stand Up. Kwa hiyo sisi ni wale ambao tumepata kitu kuliko tungekosa kitu. Kwa hiyo pointi moja kwetu si haba, tunashukuru imetuongezea kitu katika msimamo. Kwa hiyo niwapongeza wachezaji wangu, mechi ilikuwa ngumu, tumepambana sana, tumecreate nafasi, tumezipoteza, lakini niseme alhamdulillah tuna kazi kubwa kufanya tukiwa nyumbani. Tuna mechi mbili, Prison na Tabora United. Kwa hiyo nawapongeza, tumefanya kazi kutokana na aina ya mechi ambayo tumecheza.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa kutizama kwa dakika zote 90 kwa upande wako?
Mechi nzuri na ilikuwa tough. Kikosi changu hakikuwa katika kile ambacho watu wengi wanafahamu, tuna majeruhi wengi, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu washakaa sawa, tunarudi nyumbani. Mechi tarehe 4 na Prison, nafikiri tutakuwa na muda wa kuweza kuweka sawa kitu ambacho kwa kimebakia, lakini mechi ilikuwa ngumu. Nawapongeza sana wachezaji wangu, na JKT Tanzania sio timu mbaya, imetoka kupoteza away na leo nafikiri walikuwa wanatafuta chochote kitu waweze kupata kwetu, wamekosa na wameambulia alama moja, lakini alhamdulillah tunaenda nyumbani, tunaenda kufanya yale ambayo tunahitaji mbele ya mashabiki wetu ambao ni ushindi.
Hao ni wale wazee wa barua ya wazi. Pengine ile barua ambayo huwa anaandikaga sana wasemaji wao Masau Bwire haijawakuta, maana huwa anatumaga barua za wazi.
Ugeni tuseme barua ya wazi wanaandikiana sana watu wa pwani, ila sisi tunatoka nyanda za juu kusini. Sisi watu wa maneno maneno tantalila, ila sisi watu wa nyanda za juu kusini huwa tunakuwa front kwenye kazi.
Wale watu wa pwani wale.
Kwa hiyo barua ya wazi watawaandikia wengine ambao wanafikiri watakuwa ni size yao, ila sisi tunashukuru Mungu tumepambana kwa uwezo wetu, tumepata pointi ambayo imetusaidia kuongeza kitu katika msimamo. Ligi bado ngumu, pointi zinabanana, position zinakuwa ngumu kwa kila mtu kumsogea mwenzie. Unaweza kashinda leo, kesho kafungwa. Unaweza JKT toka kufungwa na Geita leo kapata sare kwetu. Kwa hiyo na sisi tulikuwa kupoteza na Mungu tumepata sare kwake. Angalia ligi ilivyokuwa na ugumu wa aina yake.
Wanasema pengine tangu kumfunga Young Africans pengine watu wategemea ndo gari itakuwa imewakia pale, lakini kuna baadhi ya maneno yanazungumza kwamba pengine baada ya kumfunga Young Africans kama jahazi yenu halieleweki, leo linaenda hivi, kesho linaenda hivi. Nataka kusikia kutoka kwa semaji, unawaambia nini wale ambao wanazungumza na hichi, na wewe una nini cha kuzungumza juu ya performance ya timu ya Ihefu tangu kumfunga Young Africans?
Sisi tunaacha waongee. Ujue watu wanaona kama ni kitu cha ajabu sana hiyo timu iliyosemea kufungwa. Jamani, kufungwa ni kufungwa. Ukifungwa kubali, mpongeza aliyekuzidi. Sisi hatuwezi kuamini katika hilo kwa sababu watu wanaamini ukimfunga mtu ambaye giant basi utakuwa na hicho ambacho umesema mwendelezo mzuri, sio kwa sisi. Hapana. Wale nao ni binadamu, siku wanaweza kaamka wakawa vibaya, wakafungwa na sio sisi pekee yetu, na timu zingine zote. Kwa hiyo watu waache kukalili. Sisi kumfunga Yanga ina maana siku hiyo tulikuwa bora dhidi yao. Hakuna kitu kingine. Hizo propaganda sio za nini, kwanza vizuri, kuendelea vibaya, sio kufanya nini, ni maneno ambayo sisi kama wana Mbogo Maji kwetu yani hatuwasikilizi hata kidogo. Sisi tuna focus na mpira. Hii ni timu ya mpira, sio timu ya taarabu.
Hivi kabla ya mechi hii ulipitia pitia Instagram semaji?
Napitia
Maana Instagram kule mimi niliingia kwenye account ya meneja habari na mawasiliano wa Young Africans, aliposti akaandika, na leo tena wazee wangu. Semaji huwa anasema tangu mmemfunga nyinyi kuna kamati yao, yani wanaombea nyinyi mabaya tu kila siku. Nasema na leo akasema na leo tena. Bila shaka ile dua la kuku alijampata mwewe.
ukimwona binadamu anamwombea mwenzie mabaya basi anatimiza ule mapungufu yake. Kwa hiyo Ally Kamwe na mapungufu yake katika kuiombea mabaya Ihefu, lakini niseme Ihefu ni kubwa kuliko yeye na wanaomzunguka. Kwa hiyo mimi siwezi kumjibu kwa chochote au Ihefu hawezi kumjibu kwa chochote. Ni ndugu yangu, nje ya kazi hizi tulishafanya kazi huko nyuma, tunaheshimiana, lakini anachokisema atuombee mabaya, sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu Vitabu vya dini pia vinasema anayekuombea mabaya wewe muombe mema.
Pengine kwa sababu kama ameumizwa sana tangu mmemfunga yani. Ana ile jaka.
Basi kama kaumizwa, maumivu yataendelea kumuumiza kwa sababu anaweka kitu rohoni. Ila sisi Ihefu hatujaweka kitu rohoni. Ni mpira, mechi ishapita na tushasahau.
Kwa kama yeye anaweka moyoni ni yeye.
Na hakuna mwanaume anaweka kitu rohoni, shehe wangu. Hakuna mwanaume anaweka kitu rohoni. Ukifungwa kubali.
Yani kama hawajakubali wao.
Wewe usikubali wewe nani? Ukiwa na timu ya mpira kuna matokeo mangapi?
Matatu.
La kwanza?
Kuna kufunga, kuna kufungwa na kutoa sare.
Sisi Yanga tumewafanyaje?
Umewafunga.
Basi ndo mpira. Ishaisha, imebaki history. Mbona kuna timu zinafungwa na imebaki history? Tukubali matokeo. Sisi kama Ihefu tutafocus mbele mechi zinazofuata.
Unawaambia nini mashabiki wa Ihefu semaje?
Tupambane katika mechi zinazofuata kwa sababu ndio mechi muhimu kuliko zingine zote. Kwa hiyo kikubwa sisi niwaambie tu kwamba Ihefu tuko sambamba nao katika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo inayofuata. Wasipokee maneno ya watu wengine wa nje kwamba si timu itapotea, itashuka, ita nini. Hayo ni maneno ya kimpira. Yaani watu wasiwatoe katika mchezo katika kuipenda timu yao. Waendelee kuipenda timu yao na waamini hii ni timu yao na itafanya vizuri katika ligi ya msimu huu. Sisi kama Ihefu tunasema hatoshuka daraja.
Hamtoshuka daraja. Maana kama walikuwa wanaombea sana.
Hatoshuka daraja. Anayekuombea mabaya mwachie Mwenyezi Mungu. Sawa?
Nyinyi mnaacha dua kwa Mwenyezi Mungu.
Sisi tunamshtakia Allah na sio kushtaki kwa binadamu wenzetu.
Kwa hiyo bado tabu iko pale pale msimu unaokuja.
Hatuwezi kufanya prediction. Mungu alishakataza kucheza kamari kwa kutabiri kitu cha mbeleni. Hiyo kazi tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa bwana, mimi Peter nikutakie wakati mwema.
Haya, poa.
Ofisa habari kutoka Ihefu anamaliza hivyo baada ya kutamatika kwa mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, wao wakiwa wageni, na baada ya dakika 90 ni 1-1. Alipitia Instagram na akaona post ile ya meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Shaban Kamwe, ambapo alikuwa anasema wazee wangu na leo tena. Tangu kufungwa na Ihefu, Young Africans wamekuwa bado wanawatizama sana Ihefu. Sasa yeye Peter Andrew anasema msimu ujao bado wako ligi kuu ya NBC, hawashuki daraja. Pengine ni kama kusema kwamba tabu iko pale pale. Mimi naitwa Jadu Wilvin Trends anakupa picha, na hii ni Mpenja TV. Hapa ni Azam Complex Chamazi.